Yes, ilikuwa ni jana ambapo Taifa Stars walikuwa wakitupa karata yao ya mwisho kuweza kujihakikishia kufuzu michuano ya CHAN, ambapo ni takribani miaka 10 iliyopita tangu walipoweza kushiriki CHAN. Hatimaye 2019 chini ya kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije, basi ameweza kuunda kikosi ambacho kimeweza kufanya ukweli na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Awali ya yote, wakiwa nyumbani, Taifa Stars waliweza kupigwa bao 1-0 na timu ya Sudani, lakini wameenda kupindua meza ugenini kule nchini Sudani ambapo wameweza kuwafunga mabao 2-1. Japokuwa Sudani ndio walitangulia kupata ushindi wa bao 1, lakini Erasto Edward Nyoni pamoja na Nchimbi waliweza kubadilisha matokeo na kuwafanya mashabiki wa Stars kuweza kufurahi na kuenjoy kwa hayo. Hakuna aliyeamini kilichotokea, lakini ndo hivyo kimekwisha kutokea. Kikosi kiliweza kuitwa mapema kabisa kabla ya kucheza na Rwanda, lakini Ditram Nchimbi hakuweza, I mean namzungumzia Ditram Nchimbi hakuweza kuitwa katika kikosi cha taifa cha Tanzania, lakini timu yake ya Polisi Tanzania ilipocheza mechi ya ligi kuu dhidi ya Yanga na kuweza kupata hat-trick, akiwa ni mchezaji wa kwanza tokea ligi ianze kupata hat-trick, ambapo walifunga mabao 3-3, waliweza kutoka sare ya mabao 3-3 ikiwa ni Polisi Tanzania pamoja na Yanga, ambapo Yanga alikuwa ni mwenyeji huku Polisi Tanzania akiwa ni mgeni. Wakikaribishwa na Yanga waliweza kuwachosha sana Yanga, kitu ambacho kilimvutia Etienne Ndayiragije aweze kuongeza mchezaji huyo. Hapa namzungumzia Ditram Nchimbi, na akaweza kuongezewa katika kikosi cha taifa cha Tanzania. Ameweza kuanza first 11 na amefanya mengi. Wengi walilaumu ama walimkosoa kocha kwa kumuita Ditram Nchimbi katika kikosi cha taifa, lakini matunda yake na matokeo yake yameweza kuonekana mapema sana hapo jana, ambapo naamini kwamba amejihakikishia namba ndani ya kikosi cha taifa cha Tanzania. Erasto Edward Nyoni alitangulia kufunga, lakini Nchimbi akaja kuongeza na kusababisha Taifa Stars kufuzu michuano ya CHAN. Basi kupitia hilo, ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara, ambaye aliungana na kikosi cha Taifa Stars kwenda kuishangilia Rwanda, basi ameweza na yeye akiwa kama mhamasishaji wa kamati ya hamasa ndani ya kikosi cha taifa cha Tanzania Taifa Stars. Basi baada ya ushindi wa jana na Nchimbi kuweza kufanya yake, Haji Manara ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo amemweka Ditram Nchimbi kama ambavyo unaona hapo. Picha hizo ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: wapo wapi walioponda kuitwa kwa Nchimbi timu ya taifa? Hivi sura zao zipoje muda huu? Acheni makocha wafanye kazi yao ya kitaaluma, wengine tubaki washabiki tu. Bombavu, sura ndogo kama panado ya Kichina. Kisha akamtagi Ditram_Nchimbi29, akampa okay, akamnyanyulia mikono juu kwa ku respect kile ambacho Nchimbi ameweza kukifanya. Basi mi niseme tu kongole kwa Taifa Stars, benchi zima la ufundi, lakini pia kwa wafungaji wa magoli nikimzungumzia Erasto Edward Nyoni pamoja na Ditram Nchimbi. Basi kila laheri kwao hata huko ambapo wataenda kushiriki michuano hiyo, waweze kufanya vizuri zaidi na kufika katika hatua ambazo hatukuwahi kufika katika michuano hiyo. Hii hapa ni Dream Online TV. Acha maoni yako kuhusiana na alichokiandika Haji Sunday Manara kuhusiana na mchezaji huyu Ditram Nchimbi kutokea pale Polisi Tanzania, akiwa pia anaichezea timu ya taifa Ya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa. Hii hapa ni Dream Online TV. Jina langu naitwa Rehema Kavishe. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike.